Imefahamika winga Edwin Balua ameaga katika timu yake ya Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya na muda wowote atatangazwa Simba ambayo imemnunua nyota huyo kwa dau la shilingi milioni 50. Huyo anatarajiwa kuwa mchezaji wa pili kutangazwa kuichezea Simba katika dirisha hili dogo lililofunguliwa Desemba 15, 2023 baada ya kiungo mshambuliaji wa JKU Salehe Karabaka kutambulishwa Januari mosi, 2024. Pia Simba wako mbioni kumtambulisha Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar. Nyota huyo huenda akajiunga na kambi ya timu hiyo muda wowote kuanzia sasa huko Unguja, Zanzibar, ambako wanacheza Kombe la Mapinduzi baada ya taratibu zote kukamilika za usajili. Taarifa zimeeleza kuwa winga huyo amesaini mkataba wa miaka miwili kwa dau la shilingi milioni 50 baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na timu yake ya Prisons iliyokuwa inamiliki. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa usajili huo ni kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu hiyo Abdelhak Benchikha ambaye alipendekeza winga mzawa. Aliongeza kuwa bado uongozi wa timu hiyo unaendelea kusajili huku nguvu nyingi wakielekeza kwa mshambuliaji na kiungo mkabaji wote wa kigeni maalum kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Kilichobakia kwa Balua ni kutambulishwa pekee, lakini taratibu zote za usajili zimekamilika kwa asilimia kubwa. Ni baada ya viongozi wa timu ya Simba kukamilisha taratibu zote. Ofa nzuri ya shilingi milioni 50 ndiyo imemshawishi asaini mkataba huo wa miaka miwili baada ya Prisons kubariki kusaini mkataba huo Simba. Balua amesajiliwa kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha na sio viongozi ambao hao kazi yao ni kutimiza majukumu yao katika kumpatia fedha ya usajili pekee, ilieleza taarifa hiyo. Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano Simba amesema kuwa kila usajili unaokamilika tunauweka wazi, hivyo usajili wa Balua ukikamilika basi tutaweka wazi. Kikubwa tunataka kukijenga kikosi chetu ili kiwe imara katika dirisha hili dogo. Balua akiwa anaichezea Prisons amechezea michezo 26, amefunga mabao 7 na ametoa asisti 6. Kwa namna hiyo amehusika kwenye jumla ya mabao 13 ndani ya Ligi Kuu Bara.